Kikao cha halmashauri kuu kilichofanyika jana Dodoma na kupitisha uamuzi wa kuishauri serikali kufufua na kukamilisha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Tunapongeza hatua hii kubwa sana. Mwenyekiti wa taifa wa chama chetu cha ACT Wazalendo ndugu Juma Duni Haji amefarijika kuwa mazungumzo yake na viongozi wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Zanzibar yamezingatiwa katika uamuzi huu. Faraja yetu inatokana na ukweli kuwa mazungumzo tuliyoyasukuma na kuyaenzi yameanza kuonyesha matunda yake. Hata hivyo, chama cha ACT Wazalendo kinapenda kusisitiza kuwa mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya uzingatie maoni ya Watanzania walioyatoa na kuratibiwa na tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba, maarufu Tume ya Warioba. Tunatambua kuwa ni lazima kuwepo na mchakato wa kupata mwafaka wa namna ya kufanikisha mchakato wa katiba mpya. Sisi chama cha ACT Wazalendo tayari tumewasilisha mapendekezo yetu kwa kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini kikosi kazi kitaratibu maoni na mapendekezo ya vyama vyote na wadau wengine na kuyafikisha serikalini ili mchakato wa katiba mpya uanze ifikapo mwezi Oktoba kama tulivyopendekeza. Tunatarajia juhudi za kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi zitakazokwenda sambamba na kuharakisha mchakato wa maridhiano ya Zanzibar. Mapendekezo yetu kuhusu maridhiano ya Zanzibar yamewasilishwa kwa mamlaka zote pamoja na kikosi kazi cha Rais Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Salim Bimani, Katibu wa Habari, Uenezi na Mahusiano na Umma, ACT Wazalendo Taifa.